Hii leo siku nzuri ya Jumatano. Leo tunauliza, unadhani ni kwa nini kinachopelekea Young Africans kuweza kubadili makocha mara kwa mara katika msimu mmoja? Kumbuka mpaka sasa tunaingia duru ya pili katika michezo ya awali. Young Africa imetambulisha makocha watatu kunako msimu mmoja. Walianza na Argentina Miguel Gamondi, baada ya hapo wakamkaribisha Mjerumani Sead Ramovic, na hapo jana taarifa ilitoka kutoka kwa wananchi Yanga Afrika ya kwamba wameachana na kocha Ramovic na kwa sasa wamemtangaza kocha mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria pamoja na Ufaransa, ambaye muda sio mrefu atakwenda kuanza rasmi majukumu yake ya kwenda kuinoa klabu ya Yanga Afrika. Ndani ya msimu mmoja makocha watatu ndani ya kikosi cha Yanga. Unadhani nini sababu inayopelekea mabadiliko hayo ya mara kwa mara? Andika nambari nimekutajia. Kabla kusoma maoni yako na kuyatizama, niko naye Mwalimu Sungu Mwela, naye pia ana maoni yake na mawazo yake juu ya hiki ambacho tumekiweka mezani. Mwalimu, karibu sana.
Unajua, kwanza ifahamike hakuna timu ambayo inapenda kubadilisha makocha hasa katikati ya msimu mmoja. Msimu mmoja wa kimashindano unaenda wastani miezi kusema kwa tu kuanzia wa 8, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Watano mwisho.
Yaani unakuwa ni msimu ambao unatembea miezi 8, 9 mpaka 10 hivi. Kwa hiyo hakuna timu ambayo huwa inapenda kubadilisha makocha, lakini kuna wakati fulani huwa wenyewe wanasema kunakuwa na circumstance, yani kunakuwa kuna vitu ambavyo yani vinapelekea.
Ndio.
Sasa ukiangalia msimu huu kwa Young Africans kuna vitu ambavyo vimepelekea, yani kuna wazungu wanasema kuna yani push factors, yani kuna sababu ambazo yani za kilazima ambazo yani huwezi kuzuia. Sasa vitu kama hivyo huwa vinakuja katika mazingira tofauti, yani sababu tofauti. Kwanza matokeo, lakini matokeo mara nyingi ndio huwa inakuwa sababu kubwa sana kwenye timu kubadilisha makocha. Yani hata kama inakuwa ni mara nyingi katika misimu tofauti, lakini kubwa zaidi inakuwa ni matokeo uwanjani, yani matokeo chanya. Sasa panazungumza hapa, yani kama timu haipati matokeo chanya mara nyingi sana mtu ambaye anaangaliwa kwa jicho la kwanza anakuwa ni kocha mkuu yani yeye anakuwa mtu wa kwanza, alafu wasaidizi wake wanakuwa ni watu yani jicho la pili, lakini kwanza anakuwa ni kocha mkuu. Sasa tukirudi kwenye swali lenyewe ambalo moja kwa moja tunawazungumzia Young Africans, ni kweli msimu huu alianza na kocha mwingine Miguel Gamondi, kocha ambaye alifanya vizuri msimu uliopita, na msimu huu bahati mbaya ni kwamba mambo hayakuwa mazuri, lakini mwisho wa siku Young Africans wakakaa chini wakaona kwamba kuna vitu ambavyo wao waliona kwamba kwa mahitaji ya timu na uelekeo wa timu ulivyokuwa unaelekea, walidhani kwamba vile hawawezi kufikia pale ambapo klabu ilikuwa inataka kufika. Kwa hiyo Nabi aliondoshwa Young Africans kwa sababu ya matokeo, lakini
Gamondi tunamzungumzia.
Nabi nimekaa sana kichwani, Gamondi. Lakini tukija kwenye issue ya kocha aliyetangazwa jana kuachana na Young Africans, Sead Ramovic, huyu sasa yani tuseme story yake kidogo yani ni kama vile Young Africans yani hawakupanga kuachana naye. Yani kwa taarifa ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni kama vile Young Africans hawakupanga kuachana naye, lakini yani kuna circumstance, yani kuna kitu ambacho kimelazimisha kwamba yani lazima waachane naye. Sasa kwa kuachana hapa kuna vitu viwili. Nakumbuka mwaka ule tunajadili story ya kocha wa zamani wa Simba yule Van Van Block.
Ndio.
Je, ni kwamba Simba walikuwa wameachana na Van Van Block au Van Van Block alikuwa ameachana na Simba? Kwa hiyo sasa ukiangalia story hii unaona kama vile ni kama inafanana fanana. Yani Sead Ramovic yeye ndio ameamua kuachana na Young Africans katika mazingira ambayo yanazungumzwa kwamba amepata ofa nzuri dhidi ya ile ambayo Young Africans walikuwa yani dhidi ya ile ambayo Young Africans walikuwa wamempatia.
Wamempatia.
Sasa yani ukiangalia kwa jicho la haraka haraka hapa Unaona kama huyu Sead Ramovic huyu yeye ndo alikwenda, yani kwa kuangalia jinsi ambavyo inazungumzwa, yeye ndio alikwenda yani kuanzisha nini maombi, bana mimi naomba tuachane kwa sababu nimepata ofa nzuri sehemu nyingine.
Bana, pata malisho sehemu nyingine.
Ndicho kitu ambacho mimi nakifikiria kwa kiwango kikubwa, kwa sababu yani kama ukizungumzia issue ya matokeo
Hawezi
yani uwezi, kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye toka kwenye mechi za ligi kuu nafikiri hana sare, na by the way ameshinda mechi zote tena na kwa kiwango cha kuanzia goli 2 plus, yani 2, 3, 4, 5, hata ushindi wa leo unamtaja yeye vile vile 6 wa kwake, unaona.
ameshinda zote. Yes. Wa kwake huo.
Kwa hiyo issue kubwa hapa nafikiri haikuwa matokeo. Kwa hiyo mimi kwenye hili la leo naona kwamba Sead Ramovic yeye ndo ameamua kuachana na Young Africans. Mwisho wa siku Young Africans wao wakabidi sasa tu hakuna namna wakubali. Lakini kwa ujumla wake mara nyingi sababu ambazo huwa zinapelekea timu kuachana na makocha mara kwa mara ni matokeo tu, yani mara nyingi yani kama timu kocha ametoka alafu matokeo hayapatikani, yani hakuna kocha ambaye amekuja amekaa kwenye kiti na akaleta matokeo chanya, basi lazima kutakuwa kuna ile bandika bandua, anakuja huyu matokeo hamna, anatoka, anakuja huyu matokeo hamna, anatoka. Yani angalia timu kama, angalia tu Manchester United toka alivyotoka Alex Ferguson, ni makocha wangapi ambao wamefundisha pale?
Ndio.
Ni wengi, unaona. Amekuja sio David Moyes, amekuja Mourinho, sio nani huyu Ten Hag, unaona. Kwa hiyo unakuta bado yani wao hawajapata mtu sahihi. Lakini sababu za ujumla timu kubadilisha makocha mara kwa mara ni matokeo. Na ndio maana siku moja niliwahi kuzungumza kwamba timu ambazo zina kiu, yani zina kiu ya matokeo ndizo ambazo mara nyingi sana huwa zinaongoza kwa kufukuza makocha.
Ndio.
Yani timu kama labda ilivyokuwa Real Madrid, unaona, hata Barcelona baada ya kuondoka Pep, na wenyewe hapa walifanya sana mabadiliko ya makocha hapo, unaona.
Ndio kwenyewe. Pep.
Kwa hiyo yani timu kama Al Ahly, yani sasa hivi unaona kuna kocha ametulia pale kwa sababu matokeo yanapatikana, lakini matokeo yanapokuwa hayapatikani unaona na wenyewe inakuwa ni ile panga pangua, anatoka huyu anakuja huyu, anatoka huyu anakuja huyu. Kwa hiyo mara nyingi sababu kubwa inakuwa ni kiu ya matokeo chanya. Hiyo ndio huwa inakuwa sababu kubwa zaidi. Lakini kwa ila Young Africans nafikiri matokeo sio sababu. Issue hapa ni kwamba tu kuna mambo fulani ambayo huwa yanatokea kwenye football, issue ya dao, kama ambavyo Carlo Ancelotti alikuwa anafundisha Everton, mwisho wa siku Real Madrid walivyomtaka hakusita, akaenda kule ambako yeye anaamini kwamba kuna maslahi bora zaidi.
Haya, tujaribu kutizama takwimu za Sead Ramovic tokea ametua ndani ya Yanga. Siku ambazo amedumu kwenye kikosi cha Yanga ni siku takribani 82 tokea ile Novemba 15 ya mwaka jana 2024. Katika hizo siku 82 kocha Ramovic aliongoza Yanga Afrika katika michezo 13. Kwenye hiyo michezo 13 amepata ushindi katika michezo 9, ametoka sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili, huku rekodi yake kwenye ligi kuu kandanda Tanzania bara ni kucheza michezo 6 na kuto kupoteza mchezo wa aina yoyote na kupata ushindi kuanzia magoli 2 na kuendelea kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, huku michezo aliyopoteza ni ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hapa ndani takwimu zake ni nzuri, ikiwemo pia kumtandika Kopo magoli 5 kunako kombe la FA Tanzania bara. Kama ulivyozungumza mwalimu, takwimu zake ziko safi.
Yaani kwenye Premier League 100% manake
Ndiye kocha bora pia wa mwezi uliopita wa ligi huo.
yani kwa 100% kabisa, yani huwezi kuzungumza kwa lugha nyingine. Lakini kwenye Champions League vile vile yani huwezi kumlaumu kwa sababu amekuja nafikiri ilikuwa ni siku chache kabla ya Young Africans hawajacheza na El Hilal, unaona.
Ndio. Wiki moja tu. Hilal.
Kwa hiyo bado alikuwa yani of course na yeye yani kwenye Champions League ni mgeni kwa sababu alikuwa anaifundisha TS Galaxy ya kule Afrika Kusini, timu ambayo haipo katika Champions League. Kwa hiyo amekuja kwenye mashindano makubwa, mashindano magumu, kabla hajakaa na timu muda mrefu, yani hajatengeneza project yake, timu inaingia kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, na nafikiri hata Young Africans wenyewe baada ya kutolewa kwenye Champions League Yani sidhani kama walikaa chini na kuanza kufikiria kwamba kocha ni tatizo, kwa sababu ilikuwa ni ndani ya muda mfupi unacheza na timu ngumu.
Tumuondoe.
Lakini kwenye Premier League kwenye ligi kuu soka Tanzania bara huko ameprove kwamba ni kocha namna gani, na ukiangalia tu hata type ya kucheza kwenye kwa muda mfupi ambao amekaa na Young Africans baada ya takriban mechi 2-3, wakianzia na mechi ya Namungo kule Ruangwa, unaona timu ilibadilika kwenye kucheza hasa katika eneo la mbele.
Ndio. Lindi.
Kwa hiyo ni kocha ambaye alianza kuibadilisha Young Africans, lakini wakati anaendelea kutengeneza project yake yametokea mengine, lakini ni jambo ambalo la kushtua. Lakini kwenye football wenyewe wanasemaga kwamba mwenye kisu kikali ndio huwa anakula nyama.
Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea kwa taarifa ambazo zinazungumzwa mpaka sasa hivi ni kwamba mwenye kisu kikali amefanikiwa kuila nyama.
Haya bwana, huyo ni kocha wa pili. Kocha wa tatu ndiye ambaye ametambulishwa hapo jana, Mwalgeria Miloud Hamdi, ambapo taarifa zilikuwa zikiripoti ya kwamba huyu alikuwa ni kocha wa Singida Black Stars na sasa ametambulishwa mbele ya kikosi cha wananchi Yanga Afrika. Na katika mchezo wa leo nilimuona pia jukwaani Miloud tayari kabisa kujiunga na Yanga. Ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, zamani akifundisha vilabu vya USM Alger, RS Berkane, CS Constantine, JS Kabylie, lakini pia miongoni mwa mafanikio yake kushinda ubingwa wa ligi kuu kandanda pale nchini Algeria, lakini pia kucheza fainali ya CAF Champions League katika msimu wa mwaka 2015 na 16 akiwa na USM Alger, kwa mujibu wa takwimu pamoja na profile yake ikionyesha namna hiyo. Kocha huyu atawavusha wananchi kwa profile hii ambayo umeisikia na kuitizama mwalimu.
Ukiangalia profaili yake au wasifu wake kwa lugha yetu ya Kiswahili, ana wasifu ambao ni mzuri. Kwanza ukiangalia tu aina ya timu ambazo amezifundisha ni timu ambazo ni timu nguli kule nchini Algeria kule.
Sana. Sana sana.
So far ukiona tu kocha anafundisha timu kubwa kubwa, timu ambazo zinashiriki mara nyingi Champions League au kombe la shirikisho, maanake ni kwamba ana kitu ndani yake. So far kwa wakati huu, kwa kuwa ni muda mfupi, yani hatuwezi kuzungumza moja kwa moja kwa sababu unajua kuna wakati unaweza ukapata kocha mwenye wasifu mzuri lakini akaenda kwenye timu nyingine mambo yakawa magumu vile vile.
Ndio.
Haya ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye
Kama ile ya Simba na Benchika, bonge la kocha.
bonge la kocha amekuja Simba akashindwa kuifikisha Simba kule ambako wao walikuwa wanafikiria. Ni mambo ambayo huwa yanatokea kwa makocha wengi wakubwa tofauti tofauti. Hata Jose Mourinho alivyorudi Manchester United mara ya pili, yani alivyorudi England akiwa kocha wa Manchester United mambo yakuwa mazuri. Hata alivyokuja mara ya pili Chelsea vile vile hakufanikiwa sana. So far huwa inatokea katika mpira, lakini kwa maana ya wasifu, wasifu wake ni mzuri. Sasa atafanikiwa au hatafanikiwa ni jambo la kusubiri, kwa sababu mifano iko hai.
Ni swala la muda.
Hata kocha kama nani alivyokuwa Nabi alikuja Young Africans akitokea El Merreikh ya Sudan, hakuwa na msimu mzuri, lakini alivyokuja Young Africans akabadilisha Young Africans na timu ikaweza
El Merreikh. Msimu wake wa pili tu akaanza kuchukua taji. Yeah.
mambo yakawa mazuri na kuifikisha timu kwenye hatua ambazo awali hawakuwahi kufika. Kwa hiyo huwa inatokea kocha anaweza akafanya vizuri sana kwenye timu X, lakini akaenda kwenye timu Y, mambo yakawa magumu. Lakini kwa